Karibu mtazamaji katika dakika 30 za Fountain Gate TV, kipindi ambacho kinakuletea taarifa na simulizi zote kuhusu Singida Fountain Gate FC, Fountain Gate Princess FC pamoja na mipango mikubwa ya programu zetu kwa vijana. Katika kipindi hiki utapata kujua kiundani yale yanayoendelea katika taasisi ya Fountain Gate Tanzania. Kipindi hiki kina segment tatu muhimu ambazo zitakufanya wewe mtazamaji kuelewa kiundani zaidi Fountain Gate Academy Tanzania pamoja na kazi zake. Hii ni Fountain Gate TV. Singida Fountain Gate FC ni timu ya wanaume inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo inashika nafasi ya 6 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Singida Fountain Gate imekuwa tishio na ikitoa upinzani mkubwa kwa wapinzani pindi wanapokutana katika mechi, ikionyesha mchezo bora na tumepiga hatua kubwa katika misimu ya hivi karibuni. Mtazamaji, kwa sasa ni kupeleke moja kwa moja ukapate kusikia na kutazama taarifa mbalimbali kuhusu Singida Fountain Gate.
Ni muda wa kulipa bili.
Na hata ukiangalia motisha, hali ya mazoezi, wachezaji wanapopambana fresh kabisa, yani ashuki mtu hapa. Msimu huo ashuki mtu. Ninayo furaha kuwakumbusha tena wadau na mashabiki wa timu yetu ya Singida Fountain Gate kwamba timu ipo katika uwanja wa mazoezi na wachezaji wote wapo katika morali ya hali ya juu kujiandaa na mchezo unaofuata mbele yetu tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, tukiwa wenyeji wa mchezo huo. Hizi ni ajenda za moto kama ambazo tumezitambulisha, ni ajenda za moto. Tumehama sasa kutoka kwenye ajenda za Julio ambaye ni tulikabidhi ajenda 10 za Julio za kumalizia ligi kuu, mechi zetu 10 hii, na sasa zimebaki mechi 6 baada ya kumaliza mechi 4. Tumebadili gia angani kuanzia mechi ya 5 kuendelea mpaka ya 10, mechi hizi zilizobaki zitaitwa ajenda za moto kwa lengo la kuongeza hamasa kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo hizi ni ajenda ambazo bado zinabaki kama ajenda, lakini safari hii focus ipo kwa wachezaji. Tumewakabidhi ajenda hizi na wao wanazipambania kweli kweli. Kwa nini ajenda za moto? Ni kwa sababu tunataka kila mechi wachezaji wapambane kufa na kupona kuhakikisha alama tatu zinabaki katika kapu letu la alama. Kwa hiyo ajenda za moto tunaanza na Dodoma Jiji tarehe 4 mwezi wa 5 uwanja wa CCM Kirumba, na mazoezi yanazidi kupamba moto kila siku. Wachezaji wanaitaka mechi kweli kweli, na kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So far so good, kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Ripoti ya daktari wetu inaonyesha kwamba wale wachezaji ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha na kukosa baadhi ya michezo akiwemo Yahaya Mbegu pamoja na Kelvin Kijili tayari wameimarika na wameanza kushiriki mazoezi. Hizi ni habari njema sana kwetu na habari njema kwa mashabiki ambao wamemisi kuwaona wachezaji wetu wakicheza kutokana na majeraha, lakini sasa hali ni shwari na hivi ninavyozungumza wapo katika uwanja wa mazoezi hapa kama wanavyoonekana wakishiriki programu ya mwalimu kwa ajili ya kujiandaa na michezo iliyopo mbele yetu. Abdulmajid Mangalo naye pia anatarajiwa kujiunga na kikosi mwishoni mwa mwezi huu. Hivyo hali yake ikiwa nzuri pengine tutamuona katika mechi ya Dodoma Jiji, lakini ikishindikana maanake mechi zinazofuata mbele yetu. Lakini kwa ujumla wachezaji wote ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha sasa wako fiti na wako tayari kushiriki katika ajenda za moto zilizobaki, na hatuna shaka tunajua zitakuwa ni ajenda ngumu. Mechi zilizopo mbele yetu ni ngumu. Kila timu sasa hivi inataka kujipapatua, kutafuta alama za kuongeza katika mipango yao, lakini na sisi Singida tumedhamiria alama hizi ambazo ziko mbele yetu tuzichukue zote kwenye kila mchezo. So hiyo ni habari njema nataka niwapatie wadau na mashabiki wetu kuhusiana na michezo yetu inayokuja mbeleni na morali ambayo inaonekana ndani ya timu yetu. Kama unavyoniona mimi mwenyewe nina morali hivi, angalia kwa wachezaji hali inakuwaje. Kwa hiyo kwa ujumla tuna morali nzuri na focus yetu sasa hivi ni kuhakikisha tunashinda mechi zetu zote mbele yetu, kwa sababu mechi kubwa na ngumu zote tumeshazicheza. Zilizobaki ni mechi ambazo tunaweza kugangamala na tunaweza kupata alama tatu insha Allah panapo majaliwa. Walimu wanafanya kazi yao, wachezaji wanafanya kazi yao, dakika 90 zitaamua katika yale ambayo tunaendea msimu huu. Katika jiji la Mwanza sasa hivi ni shamra shamra na sherehe kubwa sana za kuwakaribisha ligi kuu. Timu ya Pamba Jiji ambayo imekuwa gumzo kweli kweli sasa hivi katika viunga vyote vya jiji la Mwanza. Sisi Singida Fountain Gate ambao tayari tumeshakuja Mwanza na tumekuwa wenyeji kwa kiasi fulani hivi sasa, tumefurahi kweli kweli kuona kwamba Pamba imepanda ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate Napenda kuwatumia salamu ndugu zetu hawa ambao mimi naita watani wetu. Kuna watu nikisema Pamba ni watani wetu, nani atakuwa mtani wa Pamba Jiji kama sio Singida Fountain Gate ambaye kwa sasa tuko Mwanza pia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watani zetu wapya hawa, lakini pia ni wenyeji wetu. Pamba ina historia kubwa sana katika soka la Tanzania na ina historia kubwa sana katika jiji la Mwanza. Imewahi kushiriki ligi kuu miaka ya zamani. Mwaka 1999 kwa bahati mbaya sana Pamba ilishuka daraja, na tangu hapo mpaka leo hii 2024 ndio Pamba inapanda tena kurejea ligi kuu Tanzania bara. Miaka 23 imepita, jitihada mbalimbali zimefanyika. Hatimaye leo hii jitihada zimelipa, na kwa mchango mkubwa wa serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na wadau mbalimbali wa jiji la Mwanza pamoja na wananchi wa Mwanza wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Pamba inapanda na Pamba imepanda. Sasa binafsi nawakaribisha kusema ukweli kama msemaji wa timu ya Singida Fountain Gate ambayo iko hapa Mwanza, lakini pia kama msemaji ambaye yupo katika jiji namba 2, msemaji pekee ambaye nipo katika jiji namba 2 kwa ukubwa kwa hapa Tanzania. Namkaribisha ndugu yangu Moses ambaye naye ni msemaji. Tunaenda kuungana katika kuhakikisha kwamba Mwanza inasisimka katika eneo la burudani ya soka na mpira wa miguu. Tahadhari kubwa, ligi kuu walivyoiacha misimu ile ya miaka 1999 na sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana yametokea hapa kati. Wakati Pamba inashuka daraja, rais alikuwa bado Benjamin William Mkapa. Na nafikiri hata Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere baba wa taifa, bado alikuwa yupo hai kama sijakosea sana. Lakini kama alifariki nadhani ndio mwaka huu ambao alifariki. Sasa tangu miaka ile mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana, mambo mengi yamebadilika. Ligi kuu ilivyokuwa wakati ule ni tofauti sana na ligi kuu ilivyo sasa hivi. TFF, shirikisho la soka la hapa nyumbani Tanzania, pamoja na bodi ya ligi wamefanya mabadiliko makubwa sana ya kikanuni, lakini pia ya uendeshaji wa soka letu. Kwa hiyo hapo mambo mengi sana yamebadilika. Yaani Pamba walivyoiacha ligi kuu, mimi nafananisha ni kama waliiacha nyumba ikiwa ya makuti. Nyumba ya makuti haina umeme, nyumba ya makuti ni ya udongo, nyumba ya makuti haina tiles, haina mabomba ya kisasa, haina chochote kile ambacho unaweza kusema ni nyumba bora kuishi. Lakini sasa hivi wanarudi katika nyumba ambayo ni ya kisasa. Kwanza ni gorofa. Nyumba ambayo ni gorofa, ina facility zote za kisasa, ina umeme, ina marumaru, ina mapambo ya kila aina, na yote ya yote imefungwa kamera kila sehemu. Kwa hiyo ni nyumba wameikuta ya kisasa. Kwa hata watakavyokuja kuishi katika nyumba hii ya kisasa, wasiishi kama walivyokuwa wanaishi katika nyumba ya makuti. Maana yake ni nini? Sasa hivi ligi kuu kwanza haichezwi gizani. Zamani ligi ilikuwa haionyeshi kwenye television, lakini sasa hivi Azam TV wanaionyesha ligi kuu ya Tanzania katika mtindo wa kisasa. Kwa kila tukio ambalo linachezwa uwanjani linaoneshwa. Kwa hiyo najua kuna mambo yetu yale ambayo hayaruhusiwi kikanuni, wajihadhari nao. Lakini kingine wanaikuta ligi ikiwa ina ushindani kweli kweli. Miaka Pamba inashuka daraja, mchezaji wa kimataifa labda kwenye timu zetu hizi za ligi kuu, sana sana labda Yanga au Simba, alikuwa mchezaji mmoja tu au wawili. Lakini sasa hivi kanuni zimebadilika, wachezaji 12 wanaruhusiwa kusajili. Na zipo timu zimesajili wachezaji wa kigeni 12, professional players. Hawa ni wachezaji ambao pengine viwango vyao ni vikubwa kuliko wachezaji wetu pengine, na ndio maana wameenda kusajiliwa kutoka nje kuja kuongeza thamani kwenye ligi yetu. Pamba wako tayari kupambana na mikiki mikiki hii, ndio nicho nachokisema, lazima wajiandae kuishi katika nyumba mpya, wawe na mentality mpya na waje kushindana kweli kweli. Sisi tunawakaribisha na watatukuta sisi tukiwa tayari tuna uzoefu wa kutosha na tutapambana nao dakika 90, lakini nje ya dakika 90 tutashirikiana nao kama majirani zetu na kama wenzetu katika jiji la Mwanza. Wengine watajionea, hawana haja ya kuambiwa kila kitu Pamba, watajionea. Uzuri wana viongozi wa kisasa wanaelewa football, watawapitisha humu wachezaji, lakini yote ya yote tunawaombea kila laheri na tunaamini wanaokuja kuongeza ushindani na thamani katika ligi kuu ya Tanzania.
Fountain Gate Princess ni timu yetu ya wanawake, ni mojawapo ya timu bora zaidi nchini Tanzania katika ligi kuu ya wanawake. Yaani huwezi kuacha kuizungumzia. Tumekuwa tukifanya vizuri kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara na tunajitahidi kuboresha zaidi. Mtazamaji wa Fountain Gate TV, twende ushuhudie yaliyo ndani ya timu hii ya mahiri ya wanawake.
Naitwa Coach Given Aristides, kocha msaidizi wa timu ya Fountain Gate Princess. Kwa ujumla tulikuwa na safari nzuri kwa maana tuliweza kufika salama kwenye vituo vyetu viwili, kwenye mechi zetu mbili za ugenini ambapo kwa tuna mechi dhidi ya Amani Queens na mechi yetu nyingine ilikuwa ni dhidi ya Siasia Queens. Safari yetu kama nilivyosema mwanzo ilikuwa ni nzuri kwa sababu wachezaji pamoja na viongozi tuliweza kufika salama.
Lakini kulikuwa kuna changamoto chache kwa maana ya miundombinu, kwa sababu ni kipindi cha mvua, kwa hiyo tuliweza kukutana na changamoto mbalimbali barabarani, kama vile barabara kuwa na mashimo mengi, mvua, na kuna nyakati ilibidi tuwe tunasimama katika vituo ambavyo hatukupanga kusimama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanafika wakiwa salama, lakini pia wakiwa hawapo kwenye hali ya uchovu. Mikakati yetu kwenye mechi zote mbili ilikuwa ni mizuri, kwa maana tulikuwa tunaenda kucheza na timu ambazo zote tuliweza kupata matokeo chanya nyumbani kwa maana ya alama zote tatu, lakini tulijua kabisa kwamba hizi ni mechi za ugenini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ilitupasa tuzicheze zile mechi kama mechi za ugenini kuweza aidha kupata alama tatu na ikishindikana kabisa basi kuweza kupata sare. Na tunamshukuru Mungu, katika mechi ya Amani tulipambana na kutengeneza nafasi kadri ambavyo tulivyoweza. Mabinti walicheza kwa namna ambavyo tuliwaelekeza mazoezini vizuri kabisa, lakini tulipata changamoto kidogo ya finishing. Lakini haikuwa mbaya sana kwa sababu mwisho wa mchezo tulitoka sare ya bila kufungana na kila timu ikawa imeambulia alama moja moja. Tukaanza safari yetu pia kuelekea Iringa kwa ajili ya mechi yetu ya pili ya ugenini, na changamoto za barabarani zilikuwa ni zile zile, hali ya mvua, barabara kuwa na mashimo mengi, na ilitupasa vile vile kuwa na vituo ambavyo visivyo rasmi barabarani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu au mabinti wale wanafika basi wakiwa katika utimamu wa miili ili kuweza kupata mechi bora pia. Hali ya hewa kidogo haikuwa nzuri kwa upande wa Iringa, kwa maana tumetoka katika mkoa ambao una joto, tumeenda kucheza Pwani kwenye mkoa ambao una joto, alafu tunakuja kwenye mechi yetu katika ukanda ambao kidogo una baridi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kidogo walipata mafua, lakini na hayakuwazuia kuweza kucheza ule mchezo. Tulicheza mchezo vizuri. Na basi mwisho pia tuliweza kuambulia sare ya 1-1 ugenini dhidi ya Ceasiaa Queens, wakitangulia wao kutufunga na sisi tukisawazisha. Japo kidogo tulipata changamoto ile ile ya kutengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi bado yakawa ni ya nafasi chache. Tuna nafasi kama sita ambazo tulitengeneza, basi tuliweza kutumia nafasi moja kati ya hizo. Kwa kifupi hivyo ndio namna michezo yetu miwili ya ugenini ilivyokuwa na hali ya timu pamoja na mikakati ambayo tulipanga. Kikubwa ni kwamba katika mzunguko huu wa pili sisi kama benchi la ufundi na viongozi tumepanga kutoacha alama yoyote njiani, kwa maana ya kama itawezekana kuchukua alama zote tatu kwa ugenini na nyumbani, na kama itashindikana kabisa basi tusitoke patupu, angalau tuweze kupata alama moja kama ambavyo tumefanya kwenye michezo yote miwili ya Ceasiaa Queens pamoja na ule mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili dhidi ya Amani Queens. Hali za wachezaji katika mzunguko huu wa pili, tunaona katika utimamu wa miili yao wamezidi kuimarika wachezaji. Coaches ambao walikuwa mwanzoni wamefanya kazi nzuri sana, kazi bora, waliweza kuwatengeneza wachezaji kiufundi na kimbinu pia. Na sisi pia ambao tumechukua timu tunajitahidi kuendeleza pale ambapo walipoachia, na tunaona mpira unachezwa uwanjani unatembea vizuri. Tunaona kwamba vijana wamezidi kuimarika kwa maana ya fitness, lakini vile vile tunaona vijana kwenye upande wa ufundi wamezidi kuwa bora. Tunaamini namna ambavyo tunaendelea kuwa na mabinti hawa na the way ambavyo tunaendelea kutrain, basi tunaamini matokeo yatazidi kuwa bora kwenye mechi zinazofuata. Na mchezo wetu unaofuata ni dhidi ya Alliance Girls, na tutacheza mechi hiyo tukiwa nyumbani. Tunaamini tutaenda kuwa na mchezo bora zaidi kuliko hii miwili ambayo imepita, na zile nafasi ambazo kwa tuzitumie tunaamini tutaenda kuzitumia vyema kwenye mchezo wetu unaofuata. Mipango ya timu kwenye kumaliza top 4 ni mizuri kabisa. Tunajipanga vizuri tuweze kuhakikisha kwamba tunamaliza top 4, kwa sababu tunafahamu kwamba timu ambazo zinamaliza kwenye top 4 huwa zinapata nafasi ya kucheza ngao ya jamii, na sisi ni moja ya timu ambazo tulicheza ngao ya jamii msimu uliopita. Tunategemea pia na msimu huu tutaendelea kupush tuhakikishe tunamaliza kwenye nafasi 4 za juu, ili na sisi tuweze kuwa sehemu ya zile timu ambazo tutaenda kucheza kwenye ngao ya jamii. Na ni shauku yetu kubwa, kwani pale ndo ambapo timu nyingi zinaenda kudisplay kile ambacho zitaenda kufanya kwenye ligi kuu.
Fountain Gate Academy inaamini katika kuendeleza vipaji vya vijana, Wenye uwezo wa kusakata kandanda na maeneo mengine ya kukuza na kuibua vipaji. Tuna programu maalum za vijana inayowapa fursa ya kufundishwa na kufunzwa na makocha bora waliopo ndani ya taasisi hii ya Fountain Gate Academy.
Kwa majina anaitwa Musa Kisuda, ni coach wa Under 17. Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa vijana wetu wapo salama. Malengo yetu sisi ni makubwa kama timu ya Under 17 ya Fountain Gate. Tumejiandaa vyema katika mashindano haya ya ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Tuna malengo makubwa, tuna malengo ya kuchukua ubingwa wa ligi ya Under 17 TFF. Pia tuna malengo ya kuwapeleka wachezaji wetu katika timu za national team za vijana. Kwa hiyo tumejiandaa vyema na kesho tuna mchezo wetu dhidi ya Tabora Kigamboni pale saa 2 kamili. Kwa hiyo tuna malengo makubwa sana kwenye hii ligi ya TFF. Tulipata changamoto kwamba tulikuwa wageni sana kwenye haya mashindano. Lakini kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakitafuta mechi mbili kama kutafuta ni confidence ya timu au confidence ya mashindano. Lakini tunaona wachezaji wanakuwa, wana develop. Kwa hiyo hata mechi ya kwanza tulicheza na Azam, hatukupata matokeo mazuri. Mechi ya pili tulipata matokeo mazuri dhidi ya Tanzania Prison. Na mechi ya tatu tulicheza na GS kutokea Tanga, wale watoto wa TFF pia nao tulidraw nao. Kwa hiyo malengo yetu tunaona tutazidi kufanikiwa na tutachukua ubingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi watoto wana morali, vijana wana morali kwenye mashindano haya ya Under 17. Pia tumejipanga vizuri ni mambo ya technique ya tuko vizuri. Kwa hiyo vijana wana morali na mashindano haya, na kama ninavyokuambia mechi ya kesho ni mechi muhimu sana. Tuwacheza na Tabora, mechi muhimu sana ili tuweze kupata matokeo, tuende kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo tuna malengo makubwa na malengo yetu ni makubwa sana ya kuchukua ubingwa wa Under 17. Mazingira ya camp ni mazuri, umeandaa utaratibu mzuri. Kwa hiyo mpaka tumefikia Morogoro kuweka kambi hapa, vitu vyote vimefanyika vizuri na unaona watoto wana morali, watoto wanaishi vizuri, hakuna shida ndogo ndogo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tuna malengo makubwa ya kutimiza ndoto zetu ambazo tulizojiwekea. Morali iko juu zaidi, iko juu, na kila mtoto au kila mchezaji ana morali ya mashindano haya. Ndio maana nimekuambia awali kwamba hata wenyewe watapambana ili waweze kwenda timu za national team, wengine kupata scholarship nje, kwa sababu mashindano yanaoneshwa. Kwa hiyo watoto na morali, hata mechi ya kesho pia morali yao ipo juu, na tuna imani kwamba mechi ya kesho tunashinda.
Asante kwa kuungana nasi kwa takriban dakika 30. Usikose wiki ijayo ambapo utapata kujua mambo mazuri zaidi yanayopatikana Fountain Gate Academy TV.